Ukiara kwa nyumba yangu. Wewe enda na huko wewe, una maana wewe.
Sasa unaenda wapi sasa?
Hata wewe sijui nilikusawa.
Unaenda wapi?
Una maana wewe.
Unaenda wapi?
Nikuache kwa nini? Wewe huoni venye umenikosea?
Rudi kwa mtu mwingine.
Unajua wewe ndio uko mjinga sana, huyo Caleb ako na bibi na mtoto.
Hapana, naendelea Lazima unikumbushe.
Kwa nini wewe uko mjinga hivyo na yeye ako na bibi?
You just love. Like love, love. So me, I love love and he's my love.
Hey.
Okay, wazazi pia walikuwa wananitishawishi kidogo, but lakini si nimechagua, chaguo ni langu. So tukaamua tu tuishi hivi vile tuko.
Mwende mkasherekee mbali sana.
Ni mbaya.
Hebu mshike.
Come on. Fungua mlango, fungua mlango.
Wewe nani? Unafungua kaa nani?
Hata mlango
Fungua hii mlango.
Nini mbaya?
Toka hapa kuja. Nani huyu?
Usikie my love.
Hakuna ati your love. My love. Your love tena. Your love tena. Nini mbaya na wewe? I found everything for you. Damn, ukinikaribia la si ndio?
Tulia.
This is not a car.
Tulia tusikie.
I found everything for you. But bado uko na guts za kwenda after him.
Kila mtu ako na pesa.
Tu, okay.
Sijui kwanza unanikaribia unaniambia nini?
Tulia.
Like damn.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. If I hanging out the window with my ratchet ass friends.
So guys, mama Nana ameweza kuniita hapa Jude, tuweze kuona Jude venye yako, naona amelala kwa kitanda.
Ndio huyu mtoto wangu. Nasikia aje? Sasa hii ni kazi gani mtoto wangu uliamua kufanya? Sasa hata kwanza hii kitambaa ni ya nini kwa kichwa hii?
Eh?
Ni ya nini kwa kichwa?
Niache ni nini?
Sasa hata mi mama yako unaniongelesha hivyo na umeshaniletea mashida kwa mboma wewe. Baba yako hataki kuniona, hataki kunisikia, aniongeleshangi, hata nikimpikia chakula hawezi kula kwa sababu yako.
Kwani bado hajapona na unamuumiza?
Si hata ninaweza mpiga huyu.
Eh?
Unadhani ameniletea mashida ngapi huyu? Hmm? Mimi nilipeleka huyu mtu shule aende asome. Hizi ndio resources amekuja nazo nyumbani. Eh? Anaenda kuona na vijana wenzake huko wanamuharibu. Ni nini mbaya?
Mama already napitia mambo mingi, achana.
Mambo gani hiyo? Ni chakula ulikosa? Ni shule ulifukuzwa? Ni nini ilikusumbua ukaingia kwa hii? Eh? Unawezaje aje shule kulala na wanaume wenzako badala ya kwenda kusoma? Wewe sinaongea na wewe, amuka. Sinaongea na wewe.
Si uniache. Kwa kuwa unataka kwako si ungeniambia nikae hosi. Mbona ulinitoa hosi?
Ukae hosi kwa nini?
Ah.
Kwa nini ukae hosi? Hii ni aibu gani umeniletea kwa hii kijiji? Hata siwezi toka hapa kwa barabara. Maibu, maibu kwa barabara. Hmm? Nataka kuniua.
Ah,
Yaani hadi mimi mama yangu kijana unasema akufe.
Una expect niseme nini? Unataka nifanye nini ma?
Kwa hivyo ulikuwa unataka tu kuniua.
Unataka nifanye?
Wewe huoni huku kwa barabara huku kote hakuna mahali naweza pitia ni aibu zako.
Unataka nifanye? Already niko kwa uchungu na unakuja
Kila mtu ameshajua wewe umelala na kijana na mwanaume mwenzako, sijui mara hata uliolewa na harusi.
Unataka nini? Maisha ni yangu.
Sikuwa najua. Ha?
Maisha ni yangu, si yao.
Sasa unajua nitakupiga na uamuke uende kwa huyo kijana mwenzako.
Hiyo ni gongo. Ni gongo.
Nitakupiga vibaya. Hebu kwanza hata amuka. Amuka, toka uende.
Ako kwa uchungu.
Atoke aende. Wewe unasikia kama ako na adabu? Hivyo ndio mtu anaongeleshanga mama yake. Nakwambia baba yake hataki kuniona. Mama ya watu wa mama kwa kijiji hivi hawataki kuniona. Nikipita hivi unasikia kwa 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 wananichekelea. Sasa ona.
Jude, si ulituambia mamako anajua? Au kama saa hii anapinga? Ha? Jude. Jude. Si ulituambia mamako anajua? Na ukatuambia, ukatueleza vizuri ukasema your mom anajua. Alisema ni wewe umekubali.
Nimekubali nini? Ni wapi tulikubaliana na wewe?
Juu alisema alileta ule mwanaume ukamuona huyo mwanaume.
Ukaingia kwa vitu zingine. Hapana, mimi simujui sura yake. Simujui. Hiyo ni mambo yake aliwadanganya. Si unaona amenyamaza hata aongei.
Brian.
Already niko kwa uchungu. Mbona unaniletea hapa hivi mambo mingi? Unataka nipone?
Si mambo mingi, niko na stress mingi.
Kwani mimi sina?
Babako akijua hii maneno sijui tutaenda wapi.
Una worry kuhusu babangu ama una worry kuhusu mimi?
Wewe ungekuwa unanijali pia ungefanya vitu kama hizi tuibike kwa kila mahali.
Unijali.
Jude, ulisema mamako anajua, anajua.
Nishakuanika.
Hizi ni mambo gani?
Si ulisema anajua?
Si ndio amewambia ajui.
Na si ulituambia anajua?
Hizi ni mambo gani?
Ah, na mimi sikuja hapa kunipambanisha.
Hizi ni mambo gani sasa haki?
Kimaliza mtoke na huo mama.
Eh? Hebu sikia huyu ana venye anatuongelesha.
Unataka niseme already na deal hapa hivi na uchungu, mtu anasikia ni kama anaweza kuwa depressed.
Huyu kijana wangu alikuwa mzuri. Kijana wangu alikuwa mtoto mzuri, hajai nijibu hivyo hata mimi nashangaa ameenda amebadilika kichwa amekuwa mwenda wazimu.
Mbona anajifunga basi hizi vitu?
Eh? Mimi sasa nitawaambia nini na mnaona anisikizi? Eh? Si mnaona ameshakuwa kichwa ngumu, amenigeuka, nikimwambia kitu hawezi nisikiza. Sasa nitamfanya nini? Na ni huyu ni mtoto wangu, siwezi tupa. Shida sasa ni babake ajue kila kitu. Tutafukuzwa. Hatuwezi kaa kwa hii nyumba.
Si ulisema your dad anajua, Jude?
Babangu ajui.
Na mbona ulitudanganya basi? Hata ulisema your mama anajua. Ha? Hizi ndio vitu tusema zina hizi.
Ana, si ni hizi. Si ni hizi. Si ni hizi.
Oh, hajavaa nguo.
Ah, hawezi vaa nguo. Ameharibiwa kabisa.
Sasa ulikuwa unataka kumtoa blanketi aende hivyo?
Aende hivyo kwa sababu nimechoka akili mama. Nimechoka.
Jude.
Mimi nawaambia hata silalangi.
Mbona pia mom stress?
Nampatia stress gani, Trish?
Sasa yeye hakuwa anajua kitu kama hii. So imagine ametoka from, yani ametoka kwake akuja hata kuangalia vizuri.
Nimejaribu kumexplainia, hataki kunisikia. Unataka kunisikia?
Sasa nitakusikiza aje kwa saa hii?
Hutaki kunisikiza?
Kusikizana na wewe ni uniambie utachange.
Napitia uchungu. Napitia uchungu. When
Ukiniambia utachange, ukishapona kijana wangu uniambie tu utachange, mimi nitafurahia kama mama.
unataka ni change aje?
Uchange ukuwe kijana mzuri. Sasa mbona unataka babako atufukuze haki?
Sitakuwa kaa venye unataka, nitakuwa venye mimi nataka.
Na babako akitufukuza, nitaenda wapi mimi?
Si
Nitaenda wapi?
So sijui.
Hey.
Sasa hata hujui unjali mama yako, si ndio?
Sidi sikujali.
Mimi nilikupeleka shule ukaona na vijana wenzako. Nilikupeleka shule ukaona na vijana wenzako wewe. Ni nini ilikufanya ukaingia kwa vitu zingine? Hadi vitambaa unajifunga kama mama kwa kichwa. Na wewe ni kijana. Brian. Eh?
Ndio sisi alituambia anaitwa Jude.
Anaitwa Brian. Wakati nilimzaa nilimpea jina Brian. Na hizo ndizo ziko kwa certificate.
Oh, pole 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 guy. Na huyu Jude ni nani?
Si umuulize kwenye alitoa. Mimi nilikuwa nasikia tu marafiki zake wakikuja kwa nyumba wanamuita hivyo. Hey Judy. Sasa ningejua. Eh?
Ona, mbona pia mom stress nani Brian? Eh?
Mimi nampatia stress gani?
Si vitu unafanya.
Nimeshamwambia pole kaa kuna mahali nimekosea.
Na utarudi, yeye anataka urudi vizuri.
Mimi nataka ubadilike kijana wangu.
Usikwe.
Usikuwe hivyo tena. Hmm? Mimi nataka ubadilike haki.
Nataka nibadilike nikiwaje?
Ukishapona uniambie, utafute bibi uniletee msichana kwa boma.
Utafute bibi. Eh?
Mambo yenu.
Eh?
Hmm?
Bibi ni nyinyi, endeni mkanini na.
Au, God.
Wa?
Eh? Jesus.
Hmm?
Mi ni mimi, mimi si nyinyi. Kama ulikuwa unataka mtu mwenye hata nini, si uko na first born. Enda mwambie yeye aende akanini huko mabibi. Ama mzee mtoto mwingine mwenye atapata bibi.
Wa.
Ngumu niambie nitafanya nini?
Hata unaona zile huko hivyo.
Sinaona. Sinaona.
Maisha ni yangu, nataka venye nataka.
Hizi ni za wasichana.
Mimi siingiangi kwa hii rumu yake. Nimeingia kwa sababu amekuwa mgonjwa. Eh. Wakati nimesema itwe hawezi tembea afike hapo. Sasa ona. Unataka aje kijana wangu?
Mama, achana mimi. Simwache tu nipone tu kwa amani.
Na ukipona?
Nikuondokee.
Ukipona utaniondokea.
Actually hata nikipona
Sasa ukipona uniondokee uende na mimi utaniacha aje haki Brian?
sasa kama unitaki, unataka nifanye nini?
Mimi sijakukataa. Mimi naomba tu ubadilike ukuwe kijana mzuri.
Huu ni mimi, itabidi umenitikia venye niko.
Unajua hii dunia hiyo maneno si mahali itakupeleka. Utaharibiwa, ukishaharibiwa niachiwe shida. Hmm? Si uniambie tu utabadilika kijana wangu.
Sibadiliki.
Kwa nini?
Huu ni mimi.
Najua na pia mom stress. Ni mamu na pia.
Nampatia stress ya nini? Kama nampatia stress wacha nimuondokee.
Na nani alikubadilisha akili na huku kuanga hivyo?
Vitu vichenjanga.
Kai.
Yaani unaongea hivyo na hata uko kwa kitanda. Aki unafanya hata mamako analia.
Hakuna cha kulia. Ye mwenyewe haoni state yenye niko.
Aki mimi sina ya kusema mimi.
Aki lakini by the way Jude mamako unamfanyia vibaya.
Aki mimi sina la kusema, sasa nimeachia Mungu.
Sasa ona unafanya hadi wa mama analia. Eh?
Mungu wangu nisaidie. Mimi si mtoto mwenye nilikuomba Mwenyezi Mungu mbadilishe. Ui.
Mbona unafanya mamako analia? Ndio huyu anakuangalia, mama. Ndio huyu.
Kwa nini uliingia kwa vitu za sifai kijana wangu?
Mbona ulitudanganya mamako watu wa familia wamekubali? Si ulitudanganya hivyo? Eh?
Haki hakuna mtu anajua hii maneno.
Sikuwa najua itafika to this extent.
Eh?
Mimi hata sikuwa nataka ajue. Juu nilikuwa najua akijua hivi ndo atabehave.
Wa?
Exactly hivi. Nilikuwa najua hivi ndo atabehave. Una expect nimwambie wa nini?
Na si ulisema mlienda introduction.
Na haezi nikubali.
Na si ulisema mlienda introduction.
Guy.
Eh?
Sasa ona nyumba yangu sasa ni kuisha inaisha, nitaenda wapi na venye nimezeeka?
Mama usijali. Utasaidika. Kila kitu itakuwa sawa. Juu
Maisha ni yangu.
unajua sasa mbona unaongea hivyo na hata hujatoka kwa kitanda?
Anafaa accept hivyo. Maisha ni yangu.
Wewe unaweza jiweza, si ya kuacha hapa, uwezi.
Hata nikitoka, at the end of it, hata nikitoka bado nitarudi kukua mimi. Si kukua venye yeye anataka. Anafaa itikie venye mimi niko.
So ukipona sasa unarudi kwa Caleb.
Si venye yeye anataka. Sirudi hivyo, sirudi, obviously sirudi kwa kina Caleb ama kwa Caleb.
Ah ah.
Sirudi huko.
Unarudi kwa mtu mwingine.
Na unajua wewe ndio uko mjinga sana, huyo Caleb ako na bibi na mtoto.
Hapana, naendelea na lazima unikumbushe.
Kwa nini wewe uko mjinga hivyo? Na yeye ako na bibi na ako na mtoto, wewe uko na nani?
Kuwa najua.
Na pesa za zenyu, pesa zenyu.
Pesa ulienda ukatoa kwa akaunti, mimi sikuwa najua baba yako ni huyu ameshanikolia kisirani.
Unajua umeharibu,
Sasa akishajua kila kitu nitafanya nini?
unaharibu ndoa ya mama yako.
Hmm?
Yeah? Unajua unaharibu ndoa ya mama yako.
Mimi hakuna kitu nimeharibu.
Pesa ziko wapi?
Sikuwa najua ati atachukua pesa.
Lakini sio ndio ulimtumia kadi pin.
Sikumbuki. Na nimejaribu kuexplain over and over, lakini my mom doesn't listen.
Sasa unataka nikusikize aje wewe? Unajua wewe naweza kupika, wewe naweza kupika.
Mom, hebu niache.
Wewe naweza kupika, wewe naweza kupika. Wewe unataka nikwambie mara ngapi wewe msijana? Yaani siki.
Aki mama anaumia. Ako kwa uchungu.
Huyu hata naweza mkatakata huyu na huyo rafiki yake. Ni nini hizo amenifanyia hizi mambo zote, ameniletea mashida kwa boma yangu.
Mom, usiniache.
Mimi niko na uchungu mingi sana. Pesa ni hizo umetoa. Unaenda kushikanisha na watu wako na watoto na nini bwana na mabibi zao. Na wewe huna chochote. Kazi yako ni kukuja hapa ukiara. Ukiara kwa nyumba yangu. Wewe enda na huko wewe huna maana wewe.
Sasa unaenda wapi sasa?
Hata wewe sijui nilikuzawa nini wewe.
Hebu niache.
Unaenda wapi?
Huna maana wewe.
Usiniache.
Unaenda wapi?
Nini?
Nikuache kwa nini?
Unaenda wapi?
Wewe huoni venye umenikosea?
Unaenda wapi?
Hebu niende.
Unajua kitu mzuri ni kusikizana.
Tunasikizana nini? Unaona hata hataki kunisikiza.
Na wewe mwenyewe huwezi tembea.
Already nasikia uchungu. Hebu sikai.
So ukae pale utulie, daktari alisema ulale.
Hii nyumba kama mama nitaki, wacha nikuondokee.
Mfungulie aende huyu. Huyu sijui nilikuwa nazaa wa nini.
Si
Huyu ni mtoto mbaya sana.
Aki mama ameumia.
Huyu sitaki kujua. Huyu sitaki kujua huyu.
Mama ameumia. Mama tosha.
Sasa babako akuja ndio wewe ndio ulipeana vitu zake nini pini zake za bank, pesa ikatolewa.
sikuwa najua.
Huko unajua una akili. Una akili wewe.
Walini drag.
Wewe una akili.
Walini drag. Unajua maana ya kudragiwa?
Una akili. Sitaki kujua. Kwa nini hukujua before upeane pin? Sasa huyu nilikuwa nazaa wa nini? Hata ningekaa na mtoto wangu wa kwanza, hii ni shida hii. Wewe hata wewe sijui. Wewe huna maana wewe.
Mom, usiniache.
Pesa zimeenda. Ni wewe huyu. Unafungwa pampers. Sasa huyu mzee uniambie nitamfanya nini?
Akisikizana tu na mama. Sasa unajua huwezi simama vizuri, Yesu umekuja kusimama hapa. Na ukianguka uumie.
Yeye mwenyewe hataki kunisikiza. Unataka nimwambie nini, Trish? Unataka nimwambie na hataki kunisikiza.
Niko na uchungu mingi sana.
Mama ni hasira.
Mimi ndo sina uchungu.
Saa hii siwezi toka hata hapa nje hivi, wamama wananicheka kwa sababu yako.
Mimi ndo sina uchungu.
Baba yako akuja sikia hizo maneno zote ni arudi anifukuse. Nitaenda wapi?
Unataka nifanye nini wewe?
Uchange.
Na nikichange itabadilisha situation yako? Itabadilisha?
Itabadilisha.
Aje? Aje?
Utakuwa ule kijana alibadilika, si kama venye alikuwa.
Sibadiliki.
Juu sasa uko kwa hii situation mama anasema una hara. Sasa utafanya aje?
Si ati sitapona, hakuna mahali kumeandikwa sitapona. Nitapona na nitaendelea na maisha yangu. Na utaishi kwa maisha yangu forever.
Hiyo ndio maisha.
Hiyo ndio maisha yangu.
Huyo Caleb amekwambia kuna bibi na mtoto? Amekuambia?
Ningeshajua.
Na wewe uko na nini?
Si uliniambia nazeeka.
Eh, ako na nini huyu?
Eh? Mama anasema mletee mjukuu.
Mtu unapeana pini mjinga, mtu mjinga unapeana pini za babako, pesa zinatolewa na mtu anapelekea bibi yake na mtoto.
Simletee.
Na wewe huna chochote. Ona sasa ni kuharahara kila mahali kwa nyumba.
Najua mama yako kama angekuwa mbaya angekuja kukuangalia. Yeye ametoka hata kama alisikia aibu lakini amekuja. Eh? Kukuangalia. Sasa mbona unamfanyia hivi lakini? Hmm?
Mimi unajua naangalia kijana nasikia hata sijui nimumeze, sijui nimfanyie nini, eh? Sijui.
Unaona hata umejifunga, mama anashangaa mbona unajifunga kitambaa.
Nirudi kulala. Ama hutaki nirudi kulala?
Niambie venye utachange.
Unataka nirudi kulala, Mustafa?
Nielezee kwanza, nielezee, uniambie mam uko hivi hivi na hivi utawahi nisikia ndio tusikizane na wewe. Kwa sababu hii kitanda nitaimwagilia maji.
Enda uchukue maji umwagilie.
Nitaimwagilia maji hii kitanda.
Ni nini wasi hujafanya? Ni nini wasi hujafanya?
Nitaimwagilia maji. Niambie kama utachange ama uchange.
Already I'm living in a living hell. Ah, nasikia nikaa naishi kwa shetani already, hata wish ningekuwa hiyo hospitali.
Sasa huyu nitamfanya nini?
Hakuna time yenye huku mtu aongee. Kila time ni kelele kelele kelele.
Kelele na nakwambia ukweli na mimi ni mama yako. Na niambia niko na kelele na mimi ni mama yako. Kwani wewe uko ulishapewa mama mwingine? Ha? Nakwambia mimi sikujua kama kijana wangu atakuwa hivi. Sikuwa najua. Mimi nimeshangaa.
Lakini tutafanya, tutaweza kuita Nabii Mary aweze kuingilia kati, tuone kama tutamsaidia hata tumtoe kwa hii situation yako, ili tuongee naye kama tunakaa tunamwangalia hivi. So guys, stay tuned.